Tumekutana hivi leo kwa tathmini fupi za mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa mwaka 2023, na niseme zilikuwa ni mbio kwenye wilaya yetu zilizoacha shani kubwa, mbio zenye kifani, na nichukue nafasi pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo tulishirikiana na kuwa na mbio ambazo zilipita kwa ufanisi. Takumbuka tulikuwa na miradi 6 ya maendeleo, miradi yote ilipitishwa, lakini pia tulikuwa na michango zaidi ya milioni 74, na katika michango hiyo pia tulitoa sehemu ya michango kwa maana ya kurudisha kwa jamii, tukanunua vifaa vya hospitali na tukavitoa kwenye kituo cha afya cha Ng'ombe, ikiwa ni pamoja na wheelchair na vifaa na kinga tulizozitoa. Kwa hiyo tutakubaliana ilikuwa ni mwaka wa kihistoria kwenye wilaya, tulikuwa na ufanisi mkubwa, na yote haya yametokea kutokana na umoja, mshikamano na kushauriana vizuri kwenye kikao chetu. Nadhani ni haki na wajibu tujipigie makofi mengi sana ya kujipongeza. Tutaona kwenye taarifa ya tathmini, nisitangulize kuyasema haya nika preempt kikao, lakini kikao hichi nategemea pia kiwa kifupi, na tunakifanya katika sura ambayo vema tangia mwanzo tukajulishana. Mwenge wa Uhuru pia mwaka huu upo mbioni kuwashwa, sivyo? Unawashwa mkoani Kilimanjaro nadhani mwezi huu wa 4, na utazimwa kwenye mkoa wa Mwanza. Na sisi kwenye wilaya yetu kwenye ratiba mwenge utapita nafikiri mwezi wa 6. Kwa hiyo tunafanya tathmini leo, lakini nadhani katika muda mwezi mmoja ujao tutaenda pia kuanza vikao vya maandalizi kwa ajili ya Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Kama tunaanza mwezi wa 6, manake aghalabu tuna miezi mitatu ya kuandaa, watatu, wanne, watano na wa 6, sio? Kwa hiyo tukaanza mapema ili pia tusihangaike. Japo kwa hakika tuna uzoefu mkubwa na sisi ni wazalendo wa Mwenge wa Uhuru, au sivyo? Kwa hiyo tuchukue taarifa hiyo ya awali ya kwamba ratiba imeshatolewa tayari na mwenge utapita mkoa wa Dodoma nafikiri around June. Basi baada ya kuyasema haya nirejee kuwashukuru sana kabisa, sana sana sana. Kwanza mkurugenzi wa jiji, yeye kila mwaka huwa anatenga bajeti zaidi ya milioni 40. Tumpigie makofi mengi sana mkurugenzi wetu. Amepata utaratibu huo na ameendelea kuenzi. Na kuna wakati nilikuwa nasema ninaingia mashaka jiji wakirudi nyuma kwenye kutenga bajeti hiyo au ikapunguzwa kwenye vile vikao vya uchambuzi. Maana kuweka makisio ni kitu kingine, sio? Lakini there is budget scrutinization. Inaweza kaenda mkoani wakasema punguzeni. Ikaenda bungeni wakasema punguzeni, mmeweka nyingi sana kwa ajili ya mwenge. Kama watu wazalendo wachangie wao. Kwa nilisema mwaka jana tuanze falsafa ya sisi kupokea hilo jukumu kwa niaba ya jiji. Wamefanya kwa muda mrefu, tunawashukuru, lakini tuanze kuona umuhimu wa sisi kujitegemea. Kwa mwaka jana ni almost tulikuwa na michango inayofanana, milioni 40 ya jiji na sasa kwetu kama milioni 34, 36 hivi. Na kwa namna hiyo nadhani tuko asilimia pengine 52 kwa 48. Kwa hiyo mchango wa mwaka huu natamani kuona tunawazidi jiji. Sisi tuchange milioni 50 hivi, huyo mzee atutoe milioni yake ile 40. Au nyinyi mnasemaje? Halo? Mbona mmegwaya hapo bwana? Taasisi ziko nyingi, moja tu ni halmashauri, lakini kuna DUWASA, kuna TANESCO, kuna nani. Kwa hiyo kila mmoja akitoa milioni 5 hapo, si ndio? Tushamzidi mkurugenzi tayari.
Kazi inakuwa imeisha.
Uzalendo wa Mwenge sio halmashauri peke yake, kila mmoja, kila mkuu wa taasisi hapa anawajibika nalo. Maeneo mengine ya halmashauri uwezo wao ni mdogo. Na sio mbali mkoa wa Dodoma kwa mfano, ukienda halmashauri za jirani hapa hawafanyi hivi, uwezo wao ni mdogo. Kwa hiyo wanaokoa jahazi wao ni taasisi nyingine nje ya halmashauri. Jiji la Dodoma oye.
Oh yeah.
Kwa hiyo tunabudi kumshukuru sana mkurugenzi, lakini na mstahiki meya Profesa Davis Mwamfupe na madiwani wote, lakini pia watendaji wote. Naweza nikasema kazi ya Mwenge mnaibeba nyinyi kwa asilimia kama 80 hivi. Ukiondoa bajeti ya halmashauri, lakini pia michango kwenye kata huko wanakusanya nani? Watendaji wa kata, sivyo? Wanakusanya nani? Watendaji wa kata. Kwa hiyo mna kila sababu ya kuwapongeza, na mimi nawashukuru na wategemea, imani yangu mtaendelea kutusaidia kwenye kazi hii muhimu na adhimu kwa historia ya nchi yetu. Baada ya maneno haya ya utangulizi, kikao nimekifungua rasmi.
Karibuni kwa michango ya wazi. Madhumuni yetu ni kuboresha, sio kutafutana uchawi, lakini imani yangu ya kwamba tutajipanga vizuri kwa ajili ya mwaka 2024. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwenge wa Uhuru oye!